Tabora, karibu Toronto.
Awali tulikuwa na maono kwamba vijana wafanye nini, hasa hasa kwa kuangalia kwamba mtazamo wa jamii kwa kijana ni wahasi, kwamba vijana hawawajibiki. Tukapata mawazo sisi kama wazalendo, tukashirikiana na wenzetu wa SIDO pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa. Lengo ilikuwa ni kwamba tuandae programu ambayo itawawezesha vijana kupata mafunzo, na baada ya kupata mafunzo basi waweze kuwa self reliant, maana yake waende kujitegemea, waende kutengeneza bidhaa mbalimbali, waweze kutengeneza batiki, waweze kutengeneza pilipili, waweze kutengeneza tomato sauces, waweze kusindika, tuweze kupata viwanda vidogo vidogo ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Adhima hii imeweza kutekelezeka, imetekelezeka kwa maana kwamba siku hii ya leo vijana sasa wanaweza wakatengeneza batiki, wanaweza wakatengeneza sabuni za aina zote, wanaweza wakatengeneza mafuta ya rosheni aina zote, wanaweza wakatengeneza mafuta ya mgando. Ni jambo kubwa sana ambalo vijana wamelipata. Wizara zote zimeweza kututembelea kuweka hamasa kwa vijana, tukianza na Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara ilitutembelea, na baada ya kututembelea walitupa machache ni nini tukifanye wakati wa kuanzisha vile viwanda vidogo vidogo. Vijana wamepata ujuzi, wamepata maarifa na tunaenda kutekeleza. Tunaenda kutekeleza adhima ya vijana ya kuwa wazalendo kwa taifa, iende pia kuwa wazalendo kwenye uwekezaji, wawekeze katika kuzalisha mali aina tofauti tofauti. Tunashukuru sana kwa serikali kuendelea kutengeneza miundombinu mizuri ya vijana hawa kuweza kujikongoja, kupambana na hali ya kimaisha. Maisha yanabadilika na lazima vijana pia waweze kubadilika. Na viongozi walioleta wazo la kuanzisha taasisi ya kizalendo tunawashukuru pia, tukianza na marehemu hayati John Pombe Magufuli ambaye anaungwa mkono kwa asilimia 100 na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambao wanasema vijana ni wapi watakutana na waweze kujadili mambo yao. Lengo la vijana ni kujadili maendeleo na si kujadili vitu vingine. Tunaendelea kuendana na ndoto yao kama vijana ili tuweze kukidhi yale ambayo walikuwa wanayatarajia watayapata kutoka kwa vijana. Uzinduzi wa viwanda vidogo vidogo ni fursa kwa wafanyabiashara, ni fursa kwa vijana, ni fursa kwa wasafirishaji. Tunategemea baada ya hapa vijana wataingia kwenye ajira binafsi. Elimu zinazotolewa na wajasiriamali wadogo wadogo ni msingi sana kwa maendeleo ya taifa, ni msingi sana kwa maendeleo ya vijana. Vijana ni nguvu kazi ya taifa, na sisi kabisa ili tuwe wazalendo lazima tuingie kwenye uzalishaji. Kauli yetu ni rais wetu, nchi yetu, fahari yetu. Na mama yetu mkuu wa mkoa tunamshukuru sana mama yetu Batilda Burian, anaongeza neno kwamba ni faraja yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.